Kamishna wetu wa elimu Dr. Mtahabwa, siku zote nikijua huyu anaongea kama mhubiri, sasa nikadhani mhubiri kama mchungaji. Sasa naanza kumuona tofauti, wakampiga Kiarabu hapa mpaka kaona shehe mkuu naye anatikisa kichwa kwamba yuko vizuri. Kwa hiyo na hakika ataendelea kusimamia elimu vizuri, na Kiarabu ni kati ya lugha ambazo sasa hivi tunazifundisha. Rafiki yangu sana Mohsin Lalji, sisi tunamuita Shehe, na siku zote nimejua jina lake ni Sheni, sikujua hata jina jingine. Miaka mingi tumefahamiana, lakini nashukuru sana uko hapa, na wewe ulinipigia simu nije, na unajua siku sita kuja na ndugu yetu Imtiaz Lalji, tuko pamoja, ndugu zetu wote, familia ya Lalji na marafiki na wazazi mliokuja hapa, walimu na wanafunzi watoto, assalamu alaikum. Mimi kwanza nashukuru tena kwa fursa na mwaliko huu ambao ni heshima kubwa sana kwangu binafsi kuja kushuhudia jambo hili ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka. Kwa nashukuru mwaka huu nimepata fursa kuja kulishuhudia. Na kushukuru sana Sheikh kwa kunialika kwa simu na baadaye kupata barua rasmi ya mwaliko, na nakuja hapa kwa niaba ya wizara na niaba ya serikali kwa ujumla wake. Na nashukuru sana Mufti mwenyewe umekuja. Sisi tunajua majukumu yako ni makubwa sana, kwa sababu wewe ni Tanzania yote kwenye shughuli za imani na zaidi, kwa sababu wewe ni kiongozi. Hata haya mambo ya mageuzi ya elimu tumekusumbua. Jana nimekushukuru hupo kwenye mambo ya scout, kwamba scout imetulia, na niliwaeleza, nilikuja mpaka nyumbani kukuona, tumeenda pamoja. Pamoja na shughuli zako zote, umekubali kutenga muda kuja kutupa heshima kuwa na sisi. Umesababisha shughuli hii kwa kweli iwe ni kubwa na heshima kubwa sana, na kushukuru sana Mufti wetu na Shehe Mkuu wa Tanzania. Sasa nimekuja hapa kwa niaba ya serikali kuunga mkono juhudi hizi za Lalji Foundation, kuwapongeza na kuwaunga mkono kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Mimi nimejua kwa sababu tunawasiliana, hata shule mnazojenga. Unakumbuka ulikuwa unanitumia na picha, wakati mwingine nimeziona na leo nimeona jitihada kubwa mnazofanya katika sekta ya elimu na zaidi ya sekta ya elimu, lakini leo nitazungumzia zaidi elimu mnazifanya sehemu mbalimbali, hasa katika mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo ningependa mjue kwamba sisi kama wizara na serikali kwa ujumla tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Sasa ndugu zangu, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoapishwa kuwa rais, kati ya mambo makubwa ya kwanza aliyoyafanya, moja ni kutoa maelekezo elimu bila ada iende mpaka kidato cha sita, na vile vile ada ya mitihani iondolewe, serikali itagharamia. Sasa alienda zaidi, kwa sababu hata mikopo ya elimu aliongeza. Sisi tuliingia tulikuta ilikuwa bilioni 464, leo tuna bilioni 900, tunakaribia trilioni sasa hivi, ili watoto wasio na uwezo waweze kusoma. Kwa elimu bila ada haya ni mambo aliyoyafanya mapema alivyoingia serikalini, alivyoapishwa tu kuwa rais. Kwa mfano swala la mikopo ya elimu ya juu, hata bajeti haijasomwa alitoa maagizo ikatoka bilioni 464 kwenda bilioni 570, na ameisimamia likiongezeka muda wote. Na vile vile kwa maelekezo yake sasa hivi tunatoa mikopo hata katika diploma, na lengo lake ni kwamba watoto wote kwenye familia ambao hawana uwezo wa kusoma, serikali iwahakikishie watapata fursa ya elimu. Na juzi, pengine wengine mtakuwa mliona, kwa maelekezo yake tunanunua vifaa vya wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Na tulivigawa pale Dodoma vifaa vya aina mbalimbali ni kwa wanafunzi na walimu. Kwa mfano, mwalimu asiyeweza kuona, na tulikuwa na mfano wa mwalimu mmoja anaitwa Nsanga kutoka Tabora. Yeye ameandaliwa mazingira ya kuweza kufundisha shule ya watoto wanaoona. Kuna aina fulani ya typewriter inaitwa Emboza. Yeye anatumia yale maandishi ya nukta nundu yanaitwa braille. Anaweza akachapa taarifa zake za kuwapa wanafunzi, akiprint yanatokea maandishi ya kawaida, wanafunzi wanasoma. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mara ya kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vitabu vyote tunavyochapisha vya shule, elimu ya awali mpaka kidato cha sita, tunachapa pia vitabu vya maandishi ya braille, yaani maandishi ya nukta nundu, yale ambayo husomi kwa kuangalia, unasoma kwa kugusa, unaangalia hivi unasoma. Kwa kama kitabu cha biolojia tunakichapa, cha hisabati tunakichapa na tunasambaza mashuleni, kwa sababu mwelekeo wa serikali ni kuhakikisha kwamba watoto wote bila kujali changamoto wanasoma. Viko vitabu vingine maandishi yamekuzwa kiasi kwamba mtoto ambaye hawezi kuona vizuri, basi maandishi ni makubwa. Na baraza la mitihani linapotoa mitihani kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, wana utaratibu wao. Na anasema hayo kuonyesha kwamba serikali inajitahidi sana kuhakikisha kwamba fursa ya elimu inawafikia watu wote, watoto wote. Kwa kauli yake, asiachwe mtoto nyuma katika masuala ya elimu. Kauli ya rais wetu, asiachwe mtoto nyuma katika masuala ya elimu. Kinachofanywa na Large Foundation ni kuunga mkono jitihada hizi za serikali kwenye sera ya elimu na mafunzo ambayo rais wetu alizindua mwaka jana mwishoni mwa mwezi Januari. Ukisoma kila hatua kubwa tunayoifanya intervention inasema serikali pamoja na wadau. Karibia kila jambo ambalo serikali imekusudia kulifanya imesema serikali pamoja na wadau na jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo Large Foundation ndio mdau wa mfano wa kielelezo kwa kuhakikisha kwamba watoto hawa wenye changamoto katika familia ya kipato, mayatima, wanakuja kuwashika mkono waweze kusoma. Na watoto mlioko hapa muelewe, haijalishi ulikotoka, unakoenda kunaweza kuwa kuzuri kulingana na jitihada zako, endapo tu utatumia fursa hii vizuri. Na tunawashukuru wadau wanaoongozwa sasa na Large Foundation na serikali kuhakikisha kwamba wote mnapata fursa ya kusoma. Kwa hiyo nimekuja kuunga mkono na natamka kwa niaba ya serikali kazi ya Large Foundation. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri, na nirudie tena kauli, sisi pengine neno elimu bure inaweza isiwe, inaweza ikamislidi watu. Serikali inatoa elimu bila ada, elimu bila ada. Na elimu bila ada haimaanishi watu wakae pembeni wasichangie kwenye elimu, wala haimaanishi hatuwezi kuwa na michango ya shuruti. Haimaanishi kwamba serikali ya kijiji haiwezi kushurutisha wazazi na jamii kuchangia. Elimu bila ada inamaanisha hatonyimwa mtoto yoyote kusoma kwa sababu mzazi wake hajachangia chochote. Ndio tafsiri yake halisi. Haijaondoa ile kupiga kauli mbiu, jamani, choo, twendeni tushirikiane, tuchimbe choo, tuchangie chakula cha wanafunzi. Hiyo iko pale pale, lakini ambacho kimeondolewa ni marufuku kumtoa mtoto shuleni kwa sababu mzazi wake hajachangia chochote. Kwa hiyo watu wote tunawahimiza waendelee kuchangia katika masuala ya elimu, na hasa michango hii ya hiari inayotolewa Na mfano unaotolewa na taasisi hii ya Lalji Foundation. Tuko wengi hapa Tanzania wenye uwezo. Kamishna amesema Sheni, Lalji Foundation hamtoi kwa sababu ni matajiri, natoa kwa sababu mna moyo. Na vile vile niseme wao sio maskini, vile vile ni wachakarikaji. Hao wamewekeza Kigoma. Enzi hizo kwenda Kigoma ilikuwa bado changamoto, lakini wawekezaji wa ndani, mfano mmoja ni Sheikh ambao wamewekeza Kigoma. Wakati ule lami haifiki Kigoma, kwenda Kigoma changamoto, hoteli bora kabisa Kigoma ya kwake na inapiga debe. Ukitaka hoteli bora Kigoma, nenda hoteli ile ya Sheikh. Mimi nikienda pale ndio chaguo langu namba moja, siogopi kusema. Na amewekeza katika hifadhi za taifa. Sasa huyu mwekezaji wa ndani anapopata faida anakuja kusaidia juhudi za serikali, kodi analipa, lakini haitoshi, anakuja kusaidia juhudi za serikali, juhudi za rais wetu kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anaachwa katika elimu kwa kuwekeza fedha zake. Sasa naomba niungane na shehe wetu, niungane na mufti na shehe mkuu, niungane na Lalji na kamishna wote kuhimiza Watanzania wengine wote, wawekezaji wa ndani na waliotoka nje, tuunge mkono jitihada za serikali. Kwa pamoja tutaenda mbali sana. Wao wanasema ukitaka kwenda kwa kasi unaweza kwenda mwenyewe, lakini ukitaka kufika mbali mnaenda pamoja, na serikali ingependa kwenda pamoja na wadau wote, ikiwa ni pamoja na Lalji Foundation. Na wadau wetu ni pamoja na hawa wanaojitolea, lakini na wale wanaowekeza katika sekta ya elimu. Kama na Lalji Foundation mnajenga na shule, na mmeiona nyingine mnayojenga pale karibu na kambi ile ya nini ya Bulombora ya JKT. Kuweka shule ni udau. Kujenga shule nzuri hata kama unatoza ada ni mdau, kwa sababu unatoa fursa wenye uwezo wakasome kule, tunapata nafasi kubwa zaidi kwenye shule za serikali. Mimi nilienda Mwanga, wilaya Mwanga, kwenda kuzindua maktaba imejengwa na watu wa Mwanga wanaoishi nje ya Mwanga. Mimi nikadhani niwaite diaspora, waliambia kule kwa kipare cha Mwanga, wapare na wenyewe wakati mwingine wamo, sio siku zote, lakini wamo, na haki ya kuwatania, wanaoita Wacharo. Kwa natoa wito sisi Wacharo wote tulikosoma tuende tukaangalie zile shule. Mimi nimesoma Pugu, nitajitahidi, najua kuna community ya watu wa Pugu waliosoma, nimesoma Same Sekondari. Sasa ningeomba sisi wote tukumbuke swala hili kwamba tukitaka kwenda mbali tushikamane na serikali. Baada ya kusoma tulikofika, tuna uwezo fulani wa kwenda kuchangia walau kitu fulani katika zile shule. Tuige mfano mzuri sana wa Lalji Foundation. Sasa mimi singependa niongee mambo mengi kwa sababu yanayofanyika ni mazuri. Nisingependa ku create headline tofauti na jambo hili zuri lililofanyika. Nitoe tena wito, sote tushirikiane na serikali kuhakikisha kwamba tunachangia kwenye elimu kwa namna yoyote tunayoweza kwa kuunga mkono jitihada za serikali yetu, na tuunge mkono mwelekeo maalum wa rais wetu wa kwamba mtoto yeyote asiachwe nje ya fursa ya elimu bila kujali family background, bila kujali mahitaji maalum, ulemavu na kadhalika, bila kujali eneo analotoka, pengine hali ya uchumi si nzuri. Kwa sisi wote tukishirikiana na serikali tutafika mbali sana. Nimesikia yale aliyosema nadhani mwalimu mkuu wa kituo KCC hapa Habiba kuhusu vituo kama hivi, kuangalia tuition fees, kuangalia bima, mambo ya chakula. Najua wadau watakuwa wamesikia, watatunga mkono, na mimi nitaongea ongea na huku ndani ya serikali na idara nyingine nyingine, tuangalie ni nini kinaweza kufanyika, kwa sababu na sisi serikali tunapofanya tunawatia moyo zaidi. Mnajua kwamba kumbe serikali inaona hili jambo ni muhimu, ngoja na sisi tuingie tufanye kazi hiyo. Baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa kwamba leo tuna mufti na shehe mkuu, ninaomba sasa mimi na mufti na shehe mkuu tufanye hiyo kazi.
Ya kugawa vifaa hivyo ambavyo Light Foundation wamejitolea. Asanteni sana, assalamu alaikum.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.